Mimi ni Tundu Lissu nikizungumza nanyi kutoka Tienen nchini Ubelgiji. Leo ni siku ya demokrasia duniani, na katika siku kama ya leo tunawakumbuka wale wote ambao wamepigania na kutetea demokrasia na wale wote wanaoendelea kupigania na kutetea demokrasia katika nchi zao kila mahali duniani. Nasi wa Tanzania tunaitumia siku ya leo kuwakumbuka mashujaa wetu wa mapambano ya kidemokrasia ya miaka yetu yote tangu ukoloni na baada ya kupata uhuru. Miaka hii mitano ambayo imepita, nchi yetu imepitia katika bonde la uvuli wa mauti katika masuala ya demokrasia, haki za binadamu, utawala bora na uwajibikaji wa viongozi kwa umma. Tumetendewa mambo mabaya ambayo hatujawahi kutendewa katika maisha yetu yote, katika historia yetu yote. Tunaitumia siku ya leo sio tu kuwakumbuka wale ambao wamelipa gharama kubwa kupigania na kutetea demokrasia, lakini kukumbushana kwamba mapambano ya kutetea na kupigania demokrasia yanaendelea, na nawatakieni kila la heri na kuwatoa shaka kwamba historia iko upande wetu. Mapambano yetu ya kudai haki na demokrasia katika nchi yetu yatafanikiwa. Tutapata katiba mpya ya kidemokrasia itakayolinda haki zetu, itakayolinda uchumi wetu, itakayolinda maslahi yetu kama wananchi wa Tanzania, itakayopunguza na kudhibiti mamlaka makubwa ambayo viongozi wetu wamejipa. Wanawatakieni kila la heri katika siku hii ya leo ya demokrasia. Nawatakieni siku njema.
Chama cha ACT Wazalendo na taasisi ya Kituo cha Demokrasia Tanzania kinasherehekea siku hii ya leo kama siku muhimu ya kuelezea kwamba demokrasia ya Tanzania ipo kizuizini na inapaswa kuondolewa kizuizini.
Una vielelezo gani kwamba iko kizuizini, Zitto?
Kwanza, kiongozi wa chama kikubwa cha upinzani hapa nchini yuko gerezani na leo ni siku ambayo anafikishwa mahakamani kwa kesi ambayo ametuhumiwa nayo.
Kwa nini unaiweka kama mfano ama kielelezo cha kukwama kwa demokrasia?
Kumbuka kwamba kesi hii imetokea wakati chama ambacho ndugu Freeman Mbowe anakiongoza kikiwa kwenye harakati za majadiliano kuhusu katiba mpya ya Tanzania.
Katika laini ya simu pia tunaye mchambuzi wa masuala ya siasa na utawala bora kutoka nchini Kenya, Stella Agara. Kwako, hali ya kidemokrasia unaionaje katika ukanda wa Afrika Mashariki na ukianzia hapo nyumbani nchini Kenya?
Kila wakati tunapojaribu, wakati mwingine tunaenda mbele na wakati mwingine tunarudi nyuma. Mara nyingi wakati mwingine tunapata viongozi ambao wanaturudisha nyuma na kuturudisha katika zile sehemu ambazo tulikuwa kitambo, kabla ya kuweza kugundua kwamba wananchi pia wanaweza kujihusisha katika uongozi. Kwa hivyo sherehe hii mwaka huu imeandaliwa kuhakikisha kwamba tuweze kuzingatia tarehe, historia na umuhimu wa siku ya demokrasia.
Zitto Kabwe, chama chako cha ACT ni miongoni mwa vyama vinavyounda serikali ya umoja wa kitaifa huko Zanzibar. Hivi karibuni umepokea kijiti cha wenyekiti wa Kituo cha Demokrasia nchini Tanzania na umekuwa ukifanya ziara. Pengine ziara zako kwa wadau zimelenga nini?
Lengo kubwa ni hilo la kuhakikisha kwamba tunakuwa na demokrasia ambayo inaruhusu vyama kufanya kazi kwa uhuru bila bughudha. Kwa upande wa Zanzibar hatuna matatizo makubwa kwa sababu vyama vya siasa vina uhuru mkubwa wa kufanya shughuli za kisiasa Zanzibar. Kwa kuwa huku upande wa bara hatuna uhuru huo, maana yake ni kwamba ni lazima tufanye juhudi za kutosha kuhakikisha kwamba pia huku bara tunakuwa na uhuru wa kufanya shughuli za kisiasa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria.
Kwa namna gani basi na ninyi wadau wa siasa ama vyama vya kisiasa mnazingatia sheria na kanuni ama mnatimiza wajibu wenu katika kudai kile mnachokidai?
Dhahiri kwamba mpaka sasa upande wa vyama vya upinzani hapajawa na shida yoyote ya kuheshimu sheria na kuheshimu katiba. Hakuna mahala popote ambapo tumeonyesha uvunjifu wa sheria na uvunjifu wa katiba. Katiba inaruhusu uhuru wa kukusanyika, Sheria inaruhusu vyama vya siasa kufanya shughuli za kutafuta wanachama, kueneza sera na kadhalika, lakini dola imekuwa muda wote ikipambana kuzuia hayo kufanyika.
Stella Agara, unaangalia vipi swala hili la demokrasia kwa mapana? Ni kwamba Waafrika hawajaielewa tafsiri halisi ya demokrasia ama wanaitekeleza kulingana na hali halisi ya mambo yalivyo Afrika?
Tukiangalia tunapata ya kwamba historia ya Afrika ya ukoloni iliweza kuwaacha wanasiasa ambao walikuwa wameshafika na wakoloni wetu ambao walisalia na tabia mbovu ambazo wakoloni walikuja nazo, tabia ya tamaa ya kuweza kupata mali kwa wingi na kujiwekea wao wenyewe.
Unadhani Afrika ina mtazamo wake ama mkondo wake kuhusu demokrasia au ifuate mkondo wa dunia? Hapa nyote wawili mtanijibu, nikianza nawe Zitto Kabwe.
Demokrasia ni jambo la kidunia, wanaita universal. Demokrasia ni uhuru wa watu kuamua wanachotaka, kupanga wanachotaka, kuchagua viongozi wanaowataka, kuchagua aina ya mfumo wa uongozi wanaoutaka. Kwa hiyo huwezi kuwa na demokrasia ya Kichina, demokrasia ya Kirusi au demokrasia ya Kiafrika. Ni zina sifa moja. Demokrasia ni jambo la kidunia. Nadhani kwamba ni muhimu ile misingi, tangazo la kimataifa la haki za binadamu kutazamwa, na hilo ndio jambo ambalo linalo tafsiri hasa.
Kwa nini basi kauli za malalamiko zimekuwa nyingi, hasa kwamba kuna unafiki wa aina fulani kuhusu mataifa ya Ulaya yanaposhinikiza aina yao ya demokrasia ndio ifanye kazi huko Afrika hata kama mazingira ni tofauti?
Mimi sidhani kama kuna kauli hizo. Mimi nadhani kwamba hayo ni mawazo, yani watu ambao wanataka kupinga misingi ya kidemokrasia wanatumia mambo kama hayo kuzungumza, kusema kwamba kuna demokrasia ya Kiafrika na kadhalika, na hilo halina mipaka katika nchi yoyote ile duniani.
Unaonaje likija swala la la kuingilia masuala ya kisiasa katika taifa lingine?
Sidhani kama kuna taifa ambalo linapenda kuingilia taifa lingine kwenye masuala ya kisiasa, lakini ninachodhani ni kuwa mataifa duniani yana mashirikiano, na mashirikiano hayo ndio ambayo yanaweza kupelekea kama kuna haja ya sio kuingilia, kushauri na kadhalika. Na maana kuna jumuiya za kimataifa, kuna Umoja wa Mataifa. Ndio maana Umoja wa Mataifa una kitu kinaitwa Universal Declaration of Human Rights.
Ningependa pengine kutofautiana na Mheshimiwa Zitto kuhusu usawa ambao upo katika mahusiano kati ya nchi zetu.
Naam.
Na tukisema kweli, tukiangalia kwa undani tunapata ya kwamba nchi zetu hazihusiani na nchi zingine za Ulaya na za Marekani. Kwa kizungu wanasema kwenye level playing ground. Wale wanakuja na ukubwa wao na wakati mwingine wanalazimisha njia zao na mipango yao katika nchi zetu. Sisi kama Waafrika tuzungumzie msimamo wetu, tuzungumzie mahali ambapo tuko na nguvu ambayo tunakuja nayo mezani wakati tunaweza kuzungumzia mahusiano yetu na nchi zingine.
Zitto Kabwe, safari ya usawa wa kijinsia, una mawazo gani?
Naamini kwamba huwezi kuwa na jamii ambayo ina maendeleo bila maendeleo ya wanawake na bila nafasi ya wanawake kuwa na nafasi kwenye nafasi za uongozi. Lazima wanawake wao kwenye meza za maamuzi. Asilimia 51 ya Watanzania ni wanawake. Lazima mifumo ihakikishe kwamba wanawake wanakuwa na nafasi hizo.